Drying Tears.
Hi, this is your Drying Tears program brought to you by the Universal Church of the Kingdom of God.
Habari, hichi ni kipindi cha Futa Machozi kinacholetwa kwenu na kanisa la Universal.
I would like to ask for your attention right now,
Kwa hiyo angeomba mumsikilize sasa hivi,
because what I'm going to speak here may be exactly what you're going through.
kwa sababu hichi atakachokiongea pengine ndicho ambacho unakipitia.
There was a woman that she came to Jesus and said, I have a son
Kulikuwa na mwanamke alikuja kwa Yesu na akasema, mimi nina mwanangu ambaye ni mgonjwa,
that is sick. I brought him to your disciples
nikamleta kwa wanafunzi wako
and they could not heal him.
na wao hawakuweza kumponya.
So Jesus said, bring the boy to me.
Kwa hiyo Bwana Yesu akasema, mleteni huyo kijana kwangu.
That woman brought her problem, that was the son that was sick,
Kwa yule mwanamke akaleta tatizo lake ambayo ni mtoto mgonjwa, akamleta kwa Yesu na akamponya mtoto wake.
to Jesus, and he healed the boy. What are you waiting for?
Sasa wewe unasubiria nini?
Maybe you have knocked in many doors.
Kwa hiyo pengine umebisha katika milango mingi,
You went in different places people had told you,
umeenda sehemu tofauti tofauti ambazo watu wamekwambia,
but you still did not come to Jesus.
lakini bado haujaja kwa Yesu.
What is this testimony right now?
Tazama ushuhuda sasa hivi,
A person that came to Jesus
mtu ambaye amekuja kwa Yesu kwa sababu alihitaji msaada na amesaidiwa.
because he needed help and was helped. Prepare a glass of water, because in the end of this program we are going to pray for it and bless you.
Andaa glasi ya maji, kwa sababu mwishoni mwa hichi kipindi tutaenda kuyabariki ya maji na kukubariki.
Watch the testimony.
Tazama ushuhuda.
Listen now to the result of faith.
Elia Paulo.
Elia Paulo. Hebu baba Elia Paulo, tuambie Mungu amekufanyia nini ulipokuwa unakuja hapa kanisa la Universal?
Mungu alichonitendea, nilikuwa na maumivu sana upande wa mgongo na upande wa miguu, lakini toka
Maumivu ya muda gani? Ni maumivu ya muda gani? Ni mgongo na miguu.
Ya muda mrefu, hata akachukua kama miaka hata mitatu. Nilipima wakasema sijui wote sijui umesagana mifupa imesagana, lakini nimetumia dawa sana misa mbili sana, lakini bado. Sasa nilikuja kuona mabadiliko tu nilipokuja hapa katika kushiriki kwenye ibada ya Jumatano na Jumanne Ya uponyaji.
ya uponyaji. Kwa hiyo leo magonjwa
Niko sisikii kabisa, sisikii, sisikii, Nimepona.
mgongo, miguu umepona, Na dawa zile
Zile dawa nimezitupa.
So that is it.
Kwa hiyo ndio hivyo.
As you could see that the person that came to Jesus
Kwa hiyo kama ulivyoona kwamba huyu mtu kaja kwa Yesu
explained the situation,
na ameelezea tatizo lake, ametumia imani Na amewekwa huru.
used the faith, and was set free. Maybe you went everywhere.
Kwa hiyo wewe umeenda kila sehemu,
People told you, go here, go there,
watu wamekwambia nenda huku, nenda kule, Na utapata msaada, Na ukahuzunika.
that you are going to be helped. And you became disappointed. You became like unbeliever,
Yaani umekuwa ni kama mtu ambaye huamini,
saying, I don't believe in anything more.
Ukisema kwamba mimi siamini kitu kingine chochote,
But when you bring your problem to Jesus,
lakini ukileta tatizo lako kwa Yesu, Kwa hiyo muujiza utatokea na kwako pia.
the same will happen to you. Prepare your glass of water right now.
Andaa glasi yako ya maji, Tutaenda kuomba, Tutabariki hayo maji, na baada utakunywa
We are going to pray. We are going to bless this water. After you are going to drink it, and you are going to experiment the same miracle in your life.
Na utaenda kuna muujiza ule ule maishani mwako.
Let us have a moment of prayer. Prepare your glass of water to bless you and your family. Let's talk to God.
Let us pray.
Tuombe sasa.
My Father and my Lord, those who are listening to us right now, they are people that are sick and tired of promises. They have gone many places. They knocked in many doors. They went to different kind of people that they heard they could help them somehow. But no one could do anything for them, and they still have the problem. But right now, they are bringing this problem to you. And I know that you not let this person to be disappointed, as this person has been all this time. So manifest your power right now and set them free From all evil, from all sicknesses, all the problems in the family, whatever problem they have, set them free right now. I ask you in the name of Jesus that all problem in the life of this person must come out right now by the power of your name. Bless this glass of water, for when this person drink from this water, may receive the power in their lives. So my God, I am sure that you heard this prayer and you have answered your people in Jesus' name. Amen. You can drink the water right now.
Kwa hiyo kunywa maji yako sasa hivi.
Be free, be healed in Jesus' name.
Kuwa huru, pona katika jina la Yesu.
Kwa msaada wa maombi na kuongea na wachungaji, tupigie simu kupitia namba 0675352291. Narudia tena 0675352291. Tupo kuwasikiliza.